Shukran kwa kuzidi kutegea Mizizi ya Habari. Makundi 41 ya wanawake yanayojihusisha na kilimo katika kaunti ya Laikipia yamenufaika kwa kupokea matanki ya maji kwa hisani ya muungano wa kimataifa wa kina mama kama njia ya kuboresha maisha yao na kuendeleza uchumi wa kaunti hiyo. Edward Nyamu na taarifa kamili.
Akizungumza katika hafla ya kutoa msaada wa tenki za maji Nanyuki, gavana wa Laikipia Joshua Irungu amesema kuwa kushirikiana na mashirika yanayoongozwa na wanawake kutahakikisha wakazi wananufaika kibiashara. Gavana huyo amebainisha kuwa utoaji wa tenki hizo unaendana na manifesto yake iliyoratibu kutoa tenki 50,000 kama njia ya kushughulikia kero la maji.
Ni kuchangia kwa ile miradi ilikuwa imeendelea sana sana kusomesha wananchi, kusomesha akina mama, kuleta akina mama vikundi ya akina mama kusomeshwa yale wanaweza kujiinua kimaisha. Na kando na yale pamoja na yale sisi kama county tumepanga kwa CIDP, improving the livelihoods of our people starting from the household level. And therefore hii ni ile ya kuchangia. Kuna matangi ya maji ile imeletwa siku ya leo, kuna mbuzi za maziwa zinakuja kwa wananchi.
Kulingana na mkurugenzi wa wakala wa kimataifa na ushirikiano wa Korea Kenya, Jahmin Im, mbali na kilimo wanawake vilevile wanafaa kuelewa majukumu yao katika jamii, akiweka wazi kuwa kuna kampeni ya kuelimisha jinsi ya kuingia uongozini, jambo ambalo ameeleza linaendelea katika kaunti ya Pokot Magharibi na Kitui.
This project has a model and mechanism to change the rural communities through women. We've selected about 900 women from 41 groups in Laikipia counties, and we've worked together. They've been trained and they've been provided some assets.
Priscilla Mirungu, mmoja wa walionufaika, alipongeza mradi huo kwa kupeana tenki za maji, akitambua kwamba utaondoa aibu ya ukosefu wa maji.
Walitusaidia sana juu walituletea hiyo mashamba ya makaratasi, na sasa hata yule hana makaratasi anatengeneza kwa bucket, na tuko na vegetables za kutosha, so hatuna shida yoyote ya kununua hiyo cabbage. So na sasa wametusaidia juu tumeletewa matanki, so tutakuwa na storage ya maji, hatutakuwa na shida tena.
Mbali na tenki za maji, wanawake wamenufaika na mijengo 71 za bwawa, mizinga 117 ya nyuki, vifaa 145 vya kuvua asali, pampu nane za maji na vyandarua nane, hii ikiwa ni kama njia ya kuboresha kipato chao. Edward Nyamu, Runinga ya KU.